Mpango wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mwananchi anapata umeme. Ili kutekeleza mpango huo, mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo akiongozana na kaimu meneja wa TANESCO wilaya ya Sengerema wamefanya ziara ya kitongoji kwa kitongoji katika kata ya Bupandwa na Nyakaliro ili kubaini vitongoji ambavyo havina umeme kwenye kata hizo viweze kuingizwa kwenye mpango wa kusambaziwa umeme.
Naona mnatengeneza mbawa. Haya bwana, sisi tunapita na watu wa TANESCO.
Kwenye TANESCO hapo?
Ndio.
Ya hapo ndio penyewe kabisa.
Nataka tulete umeme bwana.
Jamani, yani hapo mmeshatukauza na kutukauza kabisa hapo.
Ndio tuko na wataalamu hapa.
Wanaopima.
Wanataka wapime hapo, waje wapime wawaletee umeme.
Yaani tunashukuru mno.
Lakini mtavumilia kidogo.
Yaani tunashukuru mno mno.
Hamna shida.
Yaani tunashukuru mno.
Lakini mtavumilia. Sawa?
Japo ni kwa muda kidogo, lakini inabidi tuvumilie cha msingi.
Lakini kama tumekuja hivi tunakaribia kuleta umeme.
Tunashukuru Mungu. Changamoto ambayo ipo chema kule kote mpaka tubabushika.
Ndio.
Tupate umeme kwenye koido kule hapo hapo barabarani tu tupitilize.
Ni kweli.
Ni changamoto ambayo haileti kichwa kabisa. Yaani barabarani tu hapa mpaka tubabushika kule.
Ndio maana tunaendelea. Ndio.
Diwani.
Nataka nikueleze kitu kimoja.
Na
Mheshimiwa Rais wetu ana nia njema.
sawa sawa.
Ana nia njema ya kuondolea wananchi kero.
Sawa.
Ametoa maelekezo kabisa kwamba kila kitongoji kwenye taifa hili kiwe na umeme.
Sawa. Sio na umeme.
Sasa na mimi nikaona ni vizuri tukaanzia maeneo yenu haya. Na uzuri wataalamu wanasikia. Tuvumilie tu, tuwe wavumilivu. Kama mwana leo tunapita hivi, muda si mrefu utawasha umeme.
Naitwa Masumbuko Francis Bupamba, diwani katika kata ya Bupandwa. Ziara ya leo ni chachu. Kwanza katika kata yangu imeonyesha wananchi wameipokea kwa hamasa kubwa, wakizingatia tatizo kubwa la umeme katika kata ya Bupandwa. Kwa kweli katika kata yangu ni vitongoji vyote hakuna umeme, vitongoji vyote kabisa, vitongoji kama 16 hivi havina umeme kabisa, zaidi ya maeneo tu yale ya senti kidogo. Lakini pia taasisi zetu za dini zote hazina umeme, taasisi zetu za shule zote hazina umeme. Na pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambavyo anaonyesha na tutie moyo kwamba ifikapo mwaka 2023, 22, 25 tunaweza kupunguza hali hii ya ukosefu wa umeme kwa wananchi wetu. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais kwa kweli linatupa faraja sisi wawakilishi wake huku chini, na tunajaribu kujisemea kwa wananchi kwamba wavute subira. Wavute subira, wakati mchakato ikiendelea umeme tutapata kulingana na maelekezo ya serikali yetu.
Jina mimi naitwa Paulo Kabugwe, diwani wa kata ya Nyakaliro. Napenda kushukuru ziara ya Mheshimiwa mbunge kututembelea hapa, kufika hapa kubaini vijiji au vitongoji ambavyo vijapata umeme. Na mshukuru Mungu kwa sababu vijiji vyangu vyote vimefikiwa umeme, lakini kuna vijiji baadhi, kwa mfano kuna nguzo kwenye kijiji cha Itumbili. Sasa yapata na miaka 4 kijiji hiki cha Itumbili kina nguzo tu, na nguzo zingine sasa zimefikia hatua ambayo sasa ni ya kuchoka. Na kijiji hiki ukienda kina taasisi ambayo ni taasisi ya shule, na taasisi hile haina hata umeme. Na nikienda zaidi, kwa mfano vitongoji vya kata yangu ya Nyakaliro, karibia vitongoji vyote havina umeme. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufika katika eneo hili. Nina imani kwamba kwa vile Mheshimiwa mbunge amefika hapa na meneja wa TANESCO, ninajua swala hili la umeme uliopo katika mazingira ambayo nguzo za muda mrefu katika kijiji cha Itumbili litapata ufumbuzi na litashughulikiwa kwa urahisi.
Kwa majina ninaitwa Ntwale Ndaya, kaimu meneja TANESCO wilaya ya Sengerema. Leo tulikuwa kwenye ziara na mheshimiwa mbunge na madiwani wawili kutoka jimbo la Buchosa. Tumetembelea kata ya Bupandwa na kata ya Nyakaliro. Tumeweza kutembelea baadhi ya vitongoji ambavyo havijapata huduma ya umeme na vitongoji vingine ambavyo vimeshapata huduma ya umeme lakini sio kwa ukubwa unaotakiwa. Manake sio vitongoji vyote vimepata umeme. Tumetembelea vitongoji vya Mshikamano, Nyashimba A, Nyashimba B, Nyashimba C, Bupandwa Center A na Center B pamoja na Kitongoji cha Itumbili katika kata ya Nyakaliro. Vyote hivyo vitongoji havina umeme, vinahitaji huduma ya umeme. Serikali ipo na sisi TANESCO kwa kushirikiana na serikali na taasisi zake tunaendelea kufanya kila jitihada ili kusudi tuweze kufikisha umeme kwa vitongoji ambavyo havijapata umeme. Sio vitongoji hivyo tu, vitongoji vyote ambavyo havijapata huduma ya umeme kadiri ya sera ya serikali inavyosema kwamba kufikia kipindi fulani vitongoji vyote viwe vimeshapata umeme.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.